Taarifa ya Spika.
Waheshimiwa wabunge, katika mkutano wa 12 wa Bunge, Bunge lilipitisha miswada mitano ya sheria ya serikali ifuatayo. Kwanza, mswada wa sheria ya kulitangaza jiji la Dodoma kuwa makao makuu ya nchi ya mwaka 2018, The Dodoma Capital City Declaration Bill 2018. Lakini pili, mswada wa sheria ya bodi ya kitaalamu ya walimu Tanzania wa mwaka 2018, The Tanzania Teachers Professional Board Bill 2018. Tatu, mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 2 wa mwaka 2018, The Written Laws Miscellaneous Amendments number 2 Bill 2018. Wanne, mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 wa mwaka 2018, The Written Laws Miscellaneous Amendments number 3 Bill 2018. Na watano, mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi wa mwaka 2018, The Public Private Partnership Amendment Bill 2018. Kwa taarifa hii, napenda kuliarifu bunge hili tukufu kwamba tayari miswada hiyo mitano imepata kibali cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwa sheria. Zimepata kibali cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwa sheria za nchi zinazoitwa Sheria ya kulitangaza Jiji la Dodoma kuwa makao makuu ya nchi namba 5 ya mwaka 2018, the Dodoma Capital City Declaration Act number 5 of 2018. Pili, sheria ya bodi ya kitaalamu ya walimu Tanzania namba 6 ya mwaka 2018, the Tanzania Teachers Professional Board Act number 6 of 2018. Tatu, sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 2 wa mwaka 2018, the Written Laws Miscellaneous Amendment number 2 Bill 2018. Nne, sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 3 number 8 ya mwaka 2018, the Written Laws Miscellaneous Amendment number 3 Act number 8 of 2018. Na tano, sheria ya marekebisho ya sheria ya ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi namba 9 ya mwaka 2018, the Public Private Partnership Amendment Act number 9 of 2018. Katibu,
Hati za kuwasilisha mezani.
Hati za kuwasilisha mezani. Waheshimiwa wabunge, kabla sijawaita wawasilisha hati, nitambue uwepo bungeni wa Mheshimiwa Waziri Hamisi Kigwangalla, Waziri wa Maliasili na Utalii. Karibu sana Mheshimiwa Waziri, pole sana kwa yote. Tulikuombea lakini Mwenyezi Mungu amekubali maombi yetu, sasa uko pamoja nasi. Karibu tena, karibu sana.